Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Milipuko ya rindima katika taifa ya Ukraine baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo.
Kwa sasa hivi tuko katika maandaki na maficho ya huku chini ya vita mpaka hali itakapokuwa shwari.
Rais wa Marekani Joe Biden anasema uvamizi huu utasababisha vifo na maumivu kwa binadamu. Tutasikia pia shutuma za kimataifa dhidi ya Urusi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Urusi imeanzisha mashambulio makubwa kwa nchi jirani ya Ukraine, ikishambulia kupitia ardhini, angani pamoja na baharini. Serikali ya Ukraine imeita uvamizi huu uvamizi kamili, ikisema kumekuwa na milipuko mingi ya makombora katika miji kadhaa. Vifaru pamoja na wanajeshi wa Urusi wamemiminika kuvuka mipaka ya mashariki, kusini na kaskazini. Urusi na Ukraine wamekuwa kwenye mzozo toka mwaka 2014. Rais Vladimir Putin ameshikilia ghuba ya Crimea inayoonyeshwa, tutakuonyesha kwenye ramani hapo, kuanzia uasi wa eneo la Donbas. Hiyo hapo ramani yenyewe. Amedai kwamba shambulio la sasa ni kutokana na Ukraine ni kuwa ni tishio kwa usalama wa Urusi kwa sababu nia yake ya kujiunga na NATO na kudai kuwa historia ya nchi hiyo ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Raia na wanajeshi kadhaa wameuawa. Katika hotuba yake kwa taifa, Bwana Putin amesema yeyote ambaye atajaribu kuingilia harakati za Urusi atakumbwa na madhara ambayo kwa mujibu wa nukuu yake amesema haijawahi kutokea katika historia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza sheria za kijeshi akiwataka raia wake wasiwe na hofu. Viongozi duniani wamelaani vikali mashambulio hayo. Viongozi wa G7 wamekuwa wakikutana kujadili jinsi watakavyokabiliana na mzozo huu unaoendelea kwa kasi. NATO haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine ambayo ni mshirika lakini si mwanachama wa muungano wa NATO, ingawa iliahidi kwamba itaisaidia Kiev. Ambwene Mwamwaja anatuarifu zaidi.
Kabla ya alfajiri ya leo, watu wengi mjini hapa hawakudhani Putin angeshambulia. Lakini sasa imekuwa. Magharibi ilionya kuwa Putin angeshambulia, akajibu hana mpango huo. Ukweli wa madai hayo sasa upo wazi. Milipuko sehemu mbalimbali za nchi hii. Uwanja wa ndege uliopo kusini mashariki mwa mji wa Ivano-Frankivsk ulipigwa na kombora. Picha zisizo rasmi kutoka kaskazini na kusini mwa mipaka ya Ukraine zinaonyesha safu ya magari ya kijeshi ya Urusi yakiingia kutokea Belarus na Crimea. Saa chache baadaye, mizinga ya Urusi iliripotiwa kuingia mitaa ya mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Kharkiv. Na shambulio hili halitabagua. Mashariki mwa Kharkiv, wafanyakazi wa dharura wanapambana kudhibiti moto katika majengo ya makazi yaliyopigwa na makombora. Idadi ya vifo vya raia inaongezeka. Mji wa kusini wa Mariupol, uwanja wa ndege mwingine unaungua. Miundombinu ya kiraia ya nchi hii inaathirika sana. Hakuna ndege zinazoingia au kutoka.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Hapo awali, kiongozi wa Urusi mwenye hasira alisema hayo yote ni katika kujilinda na kuwaonya raia wa Ukraine kuweka chini silaha zao.
Защиту людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам геноциду со стороны.
Tutajitahidi kuondoa majeshi na itikadi za kinazi kwa Ukraine.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации, а также преданию суду тех,
Urusi haiwezi kujisikia salama kwa kuendelea kuwepo kwa tishio la mara kwa mara kutoka kwa Ukraine ya kisasa.
Я поговорив з Байденом, Шарлем Мішелем, Рутте, Науседою.
Katika mji wa Kiev, rais ambaye sasa atakuwa na wasiwasi na kiti chake ameiomba dunia.
Ми починаємо антипутінської коаліції. Вже закликав світових лідерів задіяти всі можливі санкції проти Путіна, розпочати масштабну оборонну підтримку, закрити агресора повітряний простір над Україною.
Putin ameanza vita na Ukraine pamoja na dunia yote ya demokrasia. Anataka kuiteketeza nchi yangu, anataka kuiteketeza nchi yenu, kila tulichotengeneza na tunavyovitegemea.
Спільно ми маємо врятувати Україну.
Mpaka sasa kile kilichotabiriwa na kuonywa na viongozi wa nchi za magharibi kuhusu Urusi ndiyo kinachotokea. Nchi inashambuliwa kila upande. Wasiwasi zaidi ni kwamba baadhi ya wanajeshi wa Urusi wanaelekea kwenye mji mkuu wa Ukraine. Baadhi ya watu hawataki kusubiri kitakachotokea. Barabara za Kiev zilijaa msongamano wa magari ambayo mengi yao yanaelekea magharibi. Watu hawa hawataki kuokolewa na Putin baada ya wiki za utulivu wa ajabu, lakini ghafla sasa inaonekana kama hofu. Mapema asubuhi ndege mbili zinaruka juu ya jiji, haijulikani ni nani. Inaonekana ni suala la muda tu kabla ya Urusi kudhibiti anga na mengi zaidi. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, kuna wanafunzi wengi tu kutoka barani Afrika ambao wapo nchini Ukraine na wamekwama huko, hata pia wanafunzi kutoka Afrika Mashariki, lakini tumepata kuzungumza na mwanafunzi mmoja kutoka Tanzania ambaye ametakiwa kuondoka katika maeneo ya chuo anachosoma na kwenda kwenye hifadhi.
Ubalozi wa Sweden umeweza kutoa utatoa taarifa fupi kwa ajili ya Watanzania wote kwa hifadhi kwa siku chache kwa kipindi kigumu cha vita. Kwa sasa hivi tuko katika maandaki na maficho ya huku chini ya vita mpaka hali itakapokuwa shwari. Pia kuhusu elimu vyuoni, wametoa taarifa kwamba masomo yataendelea offline popote pale tutakapokuwa, tutaendelea kusoma lakini offline.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza huyo chuo kikuu huko Ukraine, Happiness Tanzania. Kumbuka matangazo hayo unaweza kuyatazama pia kupitia YouTube pamoja na Facebook ya BBC mubashara kabisa. Tuko live sasa hivi tunavyozungumza. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tutaangazia kwa kina zaidi sakata la Ukraine pamoja na Urusi. Karibu tena hapa London, tuendelee na taarifa kuhusu mapambano yanayoendelea katika nchi ya Ukraine. Tumesikia kutoka kwa mwanafunzi huyo wa Tanzania na sasa ambaye anasoma nchini Urusi, lakini akiwa anasoma nchini Ukraine, kumradhi, mwanafunzi wa Ukraine tumesikia. Tutakwenda Urusi, kuna mwanafunzi mwingine tutazungumza naye, lakini kwa sasa tusikie anaendelea na taarifa hii kutoka kwa Suluma Kasim.
Uamuzi wa kushtusha kutoka kwa rais wa Urusi. Vladimir Putin alisema ni mazoezi ya kijeshi,
Проведение специальной военной операции.
lakini Urusi ilikuwa imepanga kuivamia Ukraine. Bei za hisa katika masoko ya Urusi imeshuka, thamani ya sarafu ya ruble imeanguka sana. Hofu ya mzozo na mshituko wa kutokea vita na kuhusu nini kitakachofuatia.
I think that if Putin is not stopped now in Ukraine,
Nafikiri ikiwa Putin hatokubaliwa sasa huko Ukraine, basi hii itakuwa mwanzo wa vita vya tatu vya dunia.
the beginning of the Third World War.
Katikati ya mji wa Moscow, mwanamke huyu anasema hatutaki vita na tunataka dunia nzima kujua hilo. Lakini hadi sasa ni Warusi wachache waliojitokeza kupinga vita. Pengine kwa sababu hii, nchini Urusi watu wakiandamana au kujitokeza kupinga kitu, hali huishia hivi.
I'm sorry, we're so shocked.
Samahani, nimeshtuka sana. Siwezi kujizuia kulia.
I think that most of Russian don't support this
Nadhani Warusi wengi hawaungi mkono hali hii. Inatisha sana.
because it's
Kwa sababu sio vita yetu, ni ya Putin, Biden au wengine, lakini sio taifa letu.
our nation.
Anasema wanajeshi wa Ukraini watajisalimisha na ni lazima wafanye hivyo. Ni vibaya sana kwa Ukraini. Raia wa Urusi hawataki mapigano haya. Hivi ni vita vya serikali ya Urusi. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa, kama nilivyokuahidi, twende kwake, twende nchini Urusi tuzungumze na mwanafunzi wa udaktari Elbariki Ngitaria. Karibu sana, yeye yuko katika mji wa Tula nje kidogo ya mji wa Moscow. Karibu sana Elbariki. Tumesikia kutoka kwa Happiness, mwanafunzi ambaye anasoma Ukraine, wako kwenye mahandaki sasa hivi. Nyinyi Urusi mnasikia nini? Mnaambiwa nini?
Kwa kweli niseme licha ya kinachoendelea hapa, hiyo vita inayoendelea hapa, kwa kweli sisi hali yetu ni nzuri, mitaani hali ni salama kabisa, hamna ile wasiwasi ambao unaweza ukaona kwenye nchi ambazo kuna vita.
Watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Unaona kabisa watu wanaenda wanafanya zile manunuzi ya kawaida, watoto wanaenda shule. Sisi wenyewe tulikuwa tunaenda darasani leo kama kawaida. Hamna chochote ambacho kinaweza kututia wasiwasi hapa kabisa. Naweza kusema hali inaendelea vizuri kabisa, kuna usalama.
Na vyombo vya habari vinasemaje huko? Ukiangalia magazeti labda au kwenye TV, redio zinasemaje kuhusiana na kinachoendelea? Maanake dunia nzima inatizama huko.
Ukisikiliza vyombo vya habari hapa, nyingi zinakemea ile kwamba rais ameruhusu hicho kitu kitokee, na hamna anayefurahishwa na kitendo hicho cha wanajeshi kwenda kule kupigana na Ukraine. Kwa hiyo wengi wanakemea ile hali kwa sababu hawakuipenda kwa kweli.
Na nyinyi wanafunzi wa kimataifa labda balozi zenu zimewaambia chochote pengine na labda kutoa ushauri au maelekezo yoyote?
Sisi tuna grupu la wanafunzi na watu wanaoishi huku. Nimeona kuna barua imeandikwa kutoka ubalozi, lakini imeelekezwa sana kwa wanafunzi walioko Ukraine. Lakini pia hali ya usalama ipo hapa, kwa hiyo sio jambo ambalo ni la niseme kwamba hatarishi. Kwa hiyo bado hawajasema kile chochote so far.
Elbariki, wewe mwenyewe binafsi unahisi vipi? Labda na ndugu zako unajua kwa nyumbani kule pia wanakuwa na wasiwasi kidogo, unakuwa unawaambia nini?
Kwa kweli leo nimepokea simu nyingi sana kutoka nyumbani wakiwa na wasiwasi mwingi, wananiuliza hali yako ikoje. Nimepokea pia simu kutoka marafiki, lakini niseme tu kwamba mimi hali yangu ni nzuri sana, sina wasiwasi wowote, naendelea vizuri, na kwa sababu naishi sehemu ambayo ni salama, niko mbali na sehemu ambayo vita yenyewe inaendelea. Kwa hiyo kuna usalama kwa namna fulani, hamna wasiwasi kabisa kwa sehemu ambayo nipo.
Elbariki Ngitaria, shukran sana ukiwa katika mji wa Tula na masomo mema bana. Asante sana.
Nashukuru.
Naam, na sasa tumlete Profesa Macharia Munene. Yeye yuko ni mhadhiri wa masuala ya uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha USIU nchini Kenya mjini Nairobi. Karibu sana Profesa. Sijui hata tuanzie wapi. Vita ndio imeanza, unaweza kusema. Urusi alisema ataivamia Ukraine, dunia nzima ikasikia na amefanya hivyo. Kwa nini wameshindwa kumzuia?
Asante sana. Ni hali ya huzuni yale ambayo yanafanyika wakati huu, na ni kweli Urusi imeivamia Ukraine, lakini ni vigumu kusema ati ni vita. Hii si vita, hii ni kijana mkubwa mzee anamchapa kijana mdogo jeuri. Kusema ati kumefanyika mambo mengi ambayo hayanifurahishi, na maana hayo mambo ambayo unafanya ni tisho kwa usalama wangu, basi inasema inaenda tu kuadhibu nchi ya Ukraine. Lakini maana kusema ni vita ni kusema pande zote zimetoshana na zinaweza ng'ang'ana vizuri, lakini wakati ukiangalia upande mmoja, hii ingine ni kama kunyoroshwa tu kidogo kwa ujeuri.
Lakini unaposema hivyo Profesa kwamba ni Urusi inamtandika kijana mdogo, lakini Ukraine ina kila haki ya kufanya uamuzi inayotaka kama nchi huru.
Basi hayo ni mawazo mazuri ambayo kila nchi husema, lakini ile hali ya uhusiano wa majirani na nchi nyingi, kuna kile kitu kinafaa kuangaliwa sana, maslahi na hofu za jirani ni gani, na usije ukadharau hizo hofu na kuzipuuza. Maana kutoka wakati muungano wa Sovieti ulivunjika, kumekuwa na hiyo hofu hasa kwa Urusi, ati wamedhoifika na wanadharauliwa, na labda sana nataka kujisimamia waonyeshe wako tu, na wamekuwa wakisema kwa muda mrefu kutoka wakati George Bush na Gorbachev walikubaliana nini litafanyika, na walikuwa wamekubaliana ati muungano wa NATO huwa vita hautaingia pande hizo karibu na Russia, nilikuwa na jirani wa Russia. Kulikuwa na hayo makubaliano. Inaonekana hayo makubaliano yalitupiliwa mbali, na kama ilitupiliwa mbali, basi unaona upande wa Urusi una hofu na unafikiria unatishiwa na jirani ambaye anakubali kutumika na hivi.
Lakini Profesa, Urusi kama ni nchi kubwa na Ukraine wamesema ni kijana mdogo. Urusi anaogopa nini kutoka kwa kijana mdogo?
Si ati anaogopa kwa Ukraine, kijana mdogo. Shida iliyoko ni huo muungano wa NATO kusema unakuja mpakani, na kuna semekana kuna nia, washaanza wakiongea hivi ati nitakuja mpaka mpakani na waanze kufanya mambo yako karibu na mpakani. Hiyo ndio inaonekana ndio tisho. Kwa hivyo Ukraine hata sio shida, shida ni ile NATO na viongozi wa NATO kusemekana tu wana nia ya kwenda mpaka mpakani wa Urusi. Sasa ndipo nafikiria wakasema sasa kama ni hivyo basi tuadhibu huyu kijana mjeuri kidogo, tuone mtafanya.
Profesa, ukitizama hapa tulipofika, dalili zote zilikuwa zinaonekana na kama alivyosema Rais Putin alisema ataingia Ukraine, lakini haya mataifa yaliyoendelea, tukitizama kwa mtazamo wa kwetu wa Kiafrika, tunafahamu yameendelea, yana ustaarabu. Imefikaje hapa tulipofika? Kwa nini diplomasia haikufanya kazi?
Diplomasia ikufanya kazi pande zote mbili kwa sababu ya madharau na kule kuchutiana. Na unajua wakati muungano wa Soviet ulivunjika, kulikuwa na kule kujigamba, hasa kwa upande wa magharibi, ati tumewashinda, mtafanya nini? Sa lazima mfuate mtindo wetu. Kulikuwa na hayo, na huo mtindo uliwaudhi sana Warusi. Na hata wakati walikuwa wanamchagua huyu Putin, kuna sababu walikuwa wanataka huyu Putin, maana alikuwa anaonekana mtu mwenye nguvu ambaye anaweza simamia maslahi ya Urusi na hata tishwa na mtu mwingine.
Naam.
Na inaonekana kuchukua huo mtindo. Sasa wakati walikuwa wakiongea, ukisikiza walikuwa wanaongea mara mbili. Upande wa magharibi unasema tuna haki ya kufanya chochote ambacho tunataka.
Naam.
Upande huo mwingine unasema ndio mko na haki, lakini hamna haki ya kututisha.
Naam.
Na kule kuweka NATO hapa ni huo ni kututisha. Sasa upande zote mbili inakosana.
Na Profesa, muda unatupa mkono. Kwa kifupi sana, vikwazo vilivyowekwa kwa Urusi vitaleta athari yoyote?
Sidhani itakuwa na ukubwa sana, maana Warusi walikuwa wamejitahidi, walikuwa wanatarajia kutakuwa na vikwazo, na vikwazo hizi zitaleta umaskini kidogo hivi.
Naam.
Nasikia sarafu ya Urusi imepungua rubo na vitu vingine vidogo vidogo vitakosa, lakini ule msimamo ambao uko inaonekana hautamalizika upesi, lakini vita, hakutatokea vita.
Naam. Nashukuru sana Profesa Macharia Munene kutoka Chuo Kikuu cha USIU nchini Kenya. Asante sana kwa tathmini yako hiyo Profesa Macharia. Matangazo haya kumbuka, matangazo yetu ya radio kumbuka unayapata kupitia radio wa shirika kila siku asubuhi katika Amka na BBC na Dira ya Dunia jioni. Vile vile matangazo yapo katika bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Athari za uvamizi wa Urusi nchini Ukraine zitarindima kote katika uchumi wa dunia na hata Afrika, mifumo na mifumo yake ya kisiasa. Baadhi ya nchi zitakabiliana na mitihani ya kidiplomasia na kibiashara, huku nchi nyingine zikitaka kuendeleza msimamo ambao hauegemei upande wowote. Na kwa upande mwingine, nishati na wasambazaji wake, mfano mafuta, watakumbana na kupanda kwa bei ya mafuta. Kwa kifupi, tuangalie athari hizi kwa baadhi ya nchi za Afrika. Urusi ni moja ya nchi wazalishaji wakubwa wa nishati ya mafuta na gesi. Ikiwa vita hivi vitaendelea, bei za mafuta ghafi na usambazaji wake pia zitapanda. Mfano, mwaka 2020 Afrika iliagiza mafuta ghafi kufikia mapipa 690,000 kwa siku. Afrika Kusini na Kenya ndio zinatajwa kuongoza katika uagizaji wa mafuta kutoka nje. Kunaweza kukawa na uhaba wa nafaka na kupanda kwa gharama za maisha katika maeneo ya Afrika. Kwa mfano, mwaka 2019 Misri iliagiza ngano yenye thamani ya dola bilioni 4.67 ikiwa ni bidhaa ya pili kuagizwa zaidi nchini Misri. Nchi nyingine za Afrika Magharibi zikiwemo Libya, Morocco na Tunisia nazo huagiza nafaka kama ngano na mchele kutoka Ukraine. Urusi pia ni mteja mkubwa wa chai kutoka Kenya. Kabla hatujazungumza na mwandishi wetu Victor Kiprop, mwandishi wa masuala ya biashara akiwa Nairobi, tumsikilize balozi wa Ukraine nchini Kenya.
Proved to be a dedicated friend of Ukraine, and we hope that the government of Kenya
Kenya imethibitika kuwa mshirika wa karibu wa Ukraine na natumai kwamba serikali ya Kenya itaiunga mkono Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa watalaani uvamizi wa Urusi katika nchi yangu. Majeshi ya Ukraine yanatumia kifungu cha kujihami ili kujilinda yenyewe kwa mujibu wa kifungu namba 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kukabiliana katika utu na kwa nguvu dhidi ya jaribio la adui. Hii ni vita. Ukraine itajilinda yenyewe na tutashinda. Katika vita hii tunatoa wito kwa jamii ya kimataifa kutuunga mkono.
Balozi wa Ukraine huyo nchini Kenya. Twende sasa moja kwa moja kwake Victor Kiprop, yeye ni mwandishi wa BBC Biashara akiwa Nairobi. Karibu sana Victor. Jana tu tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kupanda kwa gharama za maisha Kenya. Leo tunaanza pata tishio la bei za mafuta kupanda na Afrika kupata tabu. Hali itakuwaje?
Katika safu ya uchumi, Salim, kuna njia tatu ambayo nchi za Afrika zitaathirika kutokana na mgogoro huu baina ya Ukraine na Urusi. Kwanza kabisa, ulivyosema, Urusi ni mojawapo ya nchi ama wazalishaji wakubwa zaidi wa mafuta duniani na pamoja na bidhaa nyingine za petroli kama vile gesi. Barani Afrika, nchi kama vile Kenya na Afrika Kusini huagiza bidhaa hii kwa wingi kutoka nchi za nje. Hivyo basi, ikiwa mgogoro huu utatatiza usambazaji wa bidhaa hii barani Afrika, hivyo basi bei ya bidhaa hii kama vile gesi na vile vile mafuta itapanda barani Afrika na duniani kote. Wadadisi wa kiuchumi wanasema kuwa ikiwa bei ya mafuta itapanda, basi gharama ya maisha ama bei ya bidhaa zingine pia itapanda. Ya pili ni kuwa barani Afrika kuna nchi haswa katika maeneo ya kaskazini barani Afrika kama vile Misri na vile vile Libya ambao huagiza nafaka kwa wingi hasa kutoka kwa nchi hizi mbili ambazo zinagombana kwa sasa, nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Hivyo basi ikiwa suluhisho halitapatikana, gharama ya maisha itapanda katika nchi hizi kwa sababu usambazaji wa bidhaa hii utaathirika na hivyo kuongeza mzigo wa gharama ya maisha katika nchi hizi. Na mwisho kabisa kuna swala la sarafu, Salim, ambapo duniani kote biashara hufanyika kupitia kwa dola ya Marekani, lakini kwa sasa wawekezaji wameingiwa na hofu ya namna fulani na wanatafuta jinsi ya kuwekeza pesa zao kwa njia ya salama. Wengi wamekimbilia dola ya Marekani na hili limefanya hitaji yake kuongezeka. Hitaji hili linamaanisha kuwa dola ya Marekani inaimarika wakati sarafu ya nchi zingine inaendelea kudhoofika, na sarafu hizi zikiendelea kudhoofika inamaanisha kuwa nchi hizi hasa katika maeneo ya Afrika yataathirika kwa sababu gharama ya kuagiza bidhaa kutoka nje itaongezeka.
Na Victor, kwa kifupi kabisa, kama hali hiyo itatokea, mataifa yetu yamejitayarisha vipi?
Mataifa nyingi yanajitayarisha kuweza kupata mbinu tofauti ya kuweza kuagiza bidhaa kutoka nchi zingine ambazo sio nchi ya Urusi na vile vile nchi ya Ukraine ambazo kwa sasa zimegombana ama zinaendelea katika mgogoro huu. Awali uliweza kuuliza swala la kupanda kwa gharama ya maisha ambayo imekuwa ikipanda katika nchi hizi. Bila shaka kwa miaka miwili sasa uchumi za nchi nyingi duniani zimelemazwa na janga la COVID-19, na ikiwa hili litaendelea ni kumaanisha kwamba hata hafueni ambayo walikuwa wakiendelea kupata itaathirika zaidi.
Naam. Asante sana Victor Kiprop, shukrani sana, moja kwa moja kutoka Nairobi. Asante sana. Mimi ni Salim Kikeke na tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.